Kuna vitu viwili ambavyo usivitarajie kamwe kuviona vikitokea duniani. Moja ni jua kuzama mchana, la pili ni kuiona serikali ya Marekani kuikosoa Israel kwenye mgogoro wake na Palestina. Mara kwa mara mgogoro huu unapobadilika kutoka kwenye maneno makali na kusababisha machafuko kama unayoyaona sasa yakiendelea Israel kuishambulia vikali Gaza au Western Bank. Ni kawaida kuyasikia mataifa mengi kuongelea amani na kusitisha mashambulizi ili kuokoa maisha ya raia wasio na hatia. Marekani hutoa kauli zinazotafsiriwa kama ni kuipa kiburi Israel. Siku kadhaa zilizopita baada ya Israel kuanza kuipiga vikali Gaza na kujibu mapigo baada ya Hamas kuishambulia Israel, Marekani mara moja ilikemea Hamas kwa kitendo ilichokiita cha kigaidi na kusema Israel ina haki ya kujilinda dhidi ya magaidi. Mara moja jeshi la Marekani lilisogeza meli mbili kubwa za kijeshi zinazobeba ndege za kivita katika bahari ya Mediterranean karibu na pwani ya Israel kama njia ya kuonesha sapoti kwa Israel. Rais Biden alinukuliwa akisema, "Tunasimama na Israel na tutahakikisha Israel ina kila inachokihitaji kuwalinda raia wake, kujilinda na kujibu mapigo." Pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani alinukuliwa akisema, "Mnaweza kuwa na uwezo wa kujilinda wenyewe, lakini kama Marekani ipo hamtakuwa peke yenu, tutakuwa upande wenu." Wanasiasa wengi wa Marekani wakiwemo wabunge wa mabunge ya Seneti na lile la wawakilishi pia walitoa kauli za kuiunga mkono Israel. Lakini je, ni kwa nini Marekani miaka yote msimamo wake umekuwa huu? Hebu turudi kidogo nyuma kwenye historia. Marekani ilikuwa kati ya nchi zilizounga azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948 kuhusu uundwaji wa taifa la Kiyahudi la Israel, vuguvugu lililoanza baada ya vita ya pili ya dunia. Hata hivyo, mwanzoni uhusiano haukuwa wa karibu, hasa wakati wa utawala wa Rais John F. Kennedy. Mwaka 1967 ndipo urafiki baina ya Israel na Marekani ulishamiri, kipindi ambacho Marekani ilikuwa katika vita baridi na utawala wa Kisovieti wa Urusi. Kipindi hicho mataifa haya mawili, Marekani na Urusi, yalikuwa katika mchuano wa kuongeza ushawishi kwenye nchi za Mashariki ya Kati ambazo zina hifadhi kubwa ya mafuta. Hata hivyo, vita ya mwaka 1967 kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu yaliyotaka kuiondoa Israel kwenye ardhi ya Palestina ilimalizika kwa Israel kuyashinda majeshi ya Misri, Syria na Jordan na kuchukua maeneo makubwa zaidi ya ardhi ya Palestina. Hii ilifanya Marekani igundue kitu kimoja, kwamba baada ya kutumia nguvu kubwa kulazimisha kupata ushawishi katika nchi za Mashariki ya Kati, njia nzuri ni kuziwekea kiranja ambaye ataziweka bizi muda wote. Mara moja Israel ikageuka mtoto kipenzi wa Marekani na kuanza kupewa misaada mingi ya kijeshi, ambapo asilimia kubwa ya bajeti ya ulinzi ya Israel ilitoka Marekani. Hii ilisaidia Marekani ambayo wakati huo ilikuwa kwenye vita ya Vietnam kutokuwa na hofu ya kupoteza ushawishi wake kwa Urusi. Katika vita nyingine baina ya Misri na Israel ya mwaka 1973 iliyomalizika kwa Israel kushinda vita hiyo, Marekani iliyaweka chini mataifa haya ambayo yalikubali kusaini makubaliano ya amani yaliyosainiwa mnamo mwaka 1979 na hivyo kuongeza ushawishi wa Marekani katika ukanda huo na kupunguza nguvu ya Urusi. Marekani iliendelea kuiuzia Israel silaha kwa bei ndogo, pia kuruhusu kukopa fedha kwenye benki za Marekani kwa riba ndogo. Na miaka ya 80 Marekani na Israel zilianza kushirikiana katika kutafiti na kutengeneza silaha. Mara baada ya magaidi waliohusika katika kuishambulia Marekani Septemba 11 mwaka 2001 kujulikana walitokea Saudi Arabia ambayo ilikuwa mshirika wake mkubwa Mashariki ya Kati. Marekani iliongeza nguvu katika ushirikiano wake na Israel na kuongeza bajeti ya Israel kwenye teknolojia za kiintelijensia ili kuiwezesha Marekani kunasa taarifa za makundi ya kigaidi na kuifanya Israel kuendelea kunufaika. Mfumo wa kujilinda makombora wa Israel uliopewa jina la Iron Dome kwa kutumia teknolojia ya rada, kwa asilimia kubwa unatumia vifaa vilivyozalishwa Marekani, Na hata fedha za kutengeneza mfumo huo zilitokea Marekani. Mpaka sasa Israel inapokea msaada wa kijeshi toka Marekani wenye thamani ya dola milioni 3.5 sawa na shilingi trilioni 9.5 kila mwaka katika makubaliano yaliyosainiwa mnamo mwaka 2019. Hiyo ni sawa na asilimia 16 ya bajeti ya kijeshi ya Israel. Wakati huo, Marekani imeendelea kuitegemea Israel kama mshirika wake na kuhakikisha usalama wa maslahi yake katika mataifa ya Kiarabu, huku ikiendelea kushindana kusaka ushawishi kwenye mataifa mengine. Wakati huu ambao China na Urusi zinaonekana kujiimarisha zaidi. Marekani imekuwa mtetezi mkubwa wa Israel katika Umoja wa Mataifa, ikiwa imetumia kura yake ya veto mara 42 kwenye maadhimisho yoyote yanayolenga kuiwajibisha Israel. Tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Mataifa, Marekani imeshatumia kura ya veto mara 83 na mara 42 imekuwa ni upande wa Israel. Utafiti pia unaonyesha asilimia kubwa ya raia wa Marekani wanaiunga mkono Israel, ambapo asilimia 75 ya Wamarekani wanaamini Israel inastahili kusaidiwa kijeshi. Israel imetengeneza taasisi za kutafuta ushawishi ndani ya Marekani. Taasisi hizi ambazo zinapata fedha kutoka kwa wafanyabiashara wakubwa wa ndani ya Marekani wenye asili ya Kiyahudi, wamepenya mpaka kwenye vyama vikubwa viwili vya kisiasa vya Marekani, chama cha Republican na Democratic, ambapo hutoa mchango wa kifedha kwenye kampeni za wagombea urais na ngazi za wawakilishi wa mabunge. Wakati wa kampeni za uchaguzi wa Marekani mnamo mwaka 2020, jumla ya dola za Kimarekani milioni 30.9 sawa na shilingi bilioni 77.2 zilitolewa na taasisi hizi kwa vyama vya siasa na wagombea mbalimbali. Pia kutokana na Marekani kuwa na asilimia kubwa ya waumini wa dini ya Kikristo, taasisi hizi za ushawishi zimefanikiwa kuongeza nguvu kubwa ya Israel kupendwa na raia wa Marekani, huku wakitumia makanisa yenye asili ya Evangelistic ambao wanaichukulia Israel kama moja ya mataifa teule kutokana na historia ya maandiko matakatifu. Na huu ndio uhusiano wa Israel na Marekani, ambao kwa nje unaonekana kama ni mtu na rafiki yake kipenzi, ila ndani ukiwa umebeba maslahi makubwa ya kiusalama na kiuchumi. Jina langu ni Caloriny Francis.